Nyasaye ber seche te. Kuna wimbo huwa napenda kusikiza, inasema Wechayo. Imeimbwa na Wechayo Jathum. Mnamjua? Mnajua huyo mtu, si ndio? Na nikimsikiza najaribu kujifunza Kijaluo haraka haraka kwa kusikiza hizo nyimbo. Na nikimsikiza huwa najiuliza maswali sana. Huyu mtu kwa nini aliimba wimbo wa namna hiyo? Kwa nini alikuwa anasema mambo mengi sana kuhusu uhusiano wake na watu wengine? Na huyu mtu ukimsikiza analalamika, anasaidia watu, wanamuongelea vibaya. Anawalisha, wanaanza wanamgeukia, anawasomesha, mambo kama hayo. Na kuna vitu vingi ambavyo tunafanya katika maisha ambavyo vinaweka vizingiti kwa maisha yetu na sisi wenyewe. Leo Mungu na Yesu anatukumbusha tuwe watu wa kusameheana. Ukikuja kutoa sadaka katika kanisa, ukikuja kutoa sadaka takatifu, kuwa mtu ambaye kwanza unakumbuka kwamba kuna uhusiano ambao umevunjika mahali, rudi kwanza huko mkapatane. Go back. Leave the sacrifice there, go back and make peace, be reconciled with your brother. Ndio ukuje utoe sadaka. Tunaomba tuwe watu ambao tunaendelea kusameana. In our first reading today, we hear Paul talking about veils, vitambaa. Anasema Musa alipokuwa anaenda kuwaona wana wa Israeli baada ya kupata hizi sheria 10, anapoenda kuwaonyesha na kuwapatia wana wa Israeli, hao wana wa Israeli walishindwa kumwangalia kwa uso. Waliogopa kwa sababu uso wake Musa ulikuwa unang'aa sana, na wakashindwa kumtazama. Na Musa katika hali hiyo akaamua kujifunika hiki kitambaa, ndio ile mwanga, nuru ambayo ilikuwa inatoka katika uso wake isiweze kuwachoma hao watu. Anaashiria kwamba Paulo anapotukumbusha mambo haya ya kitabu cha Kutoka 34, anapotuonyesha mambo haya huyu Paulo anatuarishia kwamba pia sisi katika maisha yetu wakati mwingine tunaweka vizingiti, vikwazo mbele yetu, mbele ya macho yetu. Na tunapoweka mambo haya katika uso wetu, tunapoweka vitu hivi vinatuzuia sisi kuweza kuona vizuri Injili takatifu, vinatuzuia kuona vizuri watu wengine, inatuzuia kuona uwepo wake Mwenyezi Mungu kwa mambo yote. Na mambo haya pia wakati mwingine tunapoyaweka mbele katika maisha yetu, vizingiti, many obstacles that we put in our life, zinatuzuia sisi kuweza kushirikiana vizuri na watu wengine. Kuna mambo mengi ambayo tunaweka katika maisha, inafanya tunakosa kuwa na uhusiano mzuri baina yetu. Kuna mambo mengi ambayo tumebeba kila mara. Tunabeba chuki, tumebeba vitu vingi vinatufanya tunaanza kufikiria mambo mengi siku zote katika maisha. Mambo haya tunapoyaona, tunaombwa siku hii ya leo kwamba tuweze kusameana. We be a people who forgive. We be a people who are ready to reconcile. Reconciling and forgiving ni vitu zinakaa zinafanana, lakini hazifanani. Moja ni kwamba wakati mwingine unaweza kuwa umekosewa na mtu, mtu amekukosea, lakini unagundua huyu mtu ndiye amekukosea, wewe hujamfanyia tatizo. Unaenda unamwambia ulinikosea hapa, naomba hayo mambo yaishe, sikufurahia. Alafu ukishafanya hivyo unamwambia nimekusamehe, na unamsamehe papo hapo. Na ingine ni kwamba ni sisi tunaweza kuwa tumekosea watu wengine. Tuache kuwa na majivuno, tujirudi na tuwe wepesi wa kunyenyekea na kuomba msamaha kwa wale ambao tumekosea. Tunajua mambo mengi yanafanyika katika nchi yetu wakati huu. Watu wanafanya vitu kwa sababu wamebeba mambo mengi ambayo inawazuia kuishi maisha vizuri. People have carried many things in their hearts, souls, minds. Zinafanya hao watu wanakosa kufanya vitu kwa hali nzuri, Kufikiria vizuri. Tuendelee kuombea msamaha katika nchi yetu, katika familia zetu. Tunajua ndoa nyingi zinavunjika, familia, uhusiano, marafiki, watu wamekuwa marafiki wanakosana. Tuendelee kuomba kwamba huyu Roho Mtakatifu ambaye tumempokea atusaidie tuwe wepesi wa kutafuta msamaha na kutoa vizingiti na hizi vitambaa ambazo zinatufunika uso, vinatufanya tusiweze kuona ambazo Paulo anatuongelesha siku hii ya leo. Tuweze kuwa wepesi wa kujua ukweli na kutafuta ukweli huo na kuweza kuhakikisha kwamba kila mtu anapata ukweli na tunaishi kwa amani na kwa undugu. Mungu ni mwema